Ndiyo anayebeba majukumu mengi kwa wakati mmoja
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kiume, na kweli kwa mtoto wa kiume akitaka kuoa, yeye ndio anadaiwa akatoe mahari, sawa. Lakini mtoto wa kike akitaka kuolewa, yeye ndio anayepewa mahari. Kwa hiyo kwa kuwa kazi yake ni kutoa.
Sheikh Ali, samahani, nitasahau na kwa faida wanakusikiliza pia vile vile. Hapo umetufafanulia kwamba mtoto wa kiume anapata mara mbili ya mtoto wa kike. Ukatoa mfano mtoto mmoja wa kiume ana watoto, kuna wadogo zake wa kike wawili, yeye anapata 500,000 au 500,000 wanagawana wawili. Ikitokea sasa hapa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, alafu kuna mtoto wa kike,
Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kike.
yaani wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Basi ndio hivyo hivyo mahesabu yatakwenda. Wewe upande wa sheria tutakugawia. Maanake utauliza tena na mjomba naye atasikia kiasi gani.
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na
Kwa sababu ile
Kwa hili tuipatie faida tu kwa hili.
kucomment.
faida yake ni kwamba kwanza itosheke, mtoto wa kiume anapata mara mbili ya mtoto wa kike.
Aha.
Tutosheke hapo tu kwa tutoshe.
Inatosha.
Sasa kafanani wameachwa wangapi? Basi masala ya sheria watakuja kupigwa mahesabu, nani anapata nini na nani anapata nini.
Kwenye hikma.
Sasa hiyo katika hikma.
Mathematics. Mathematics.
Hikma ni kwamba mtoto wa kiume majukumu yake ni mengi zaidi yanayoyabeba kuliko mtoto wa kike. Nitoa mfano, kuna mtoto wa kiume akienda kuoa, yeye anatakiwa atoe nini?
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
Mahari. Lakini mtoto wa kike akitaka kuolewa anapewa mahari. Kwa hiyo huyu anaingiza, huyu anatoa. Imeeleweka vizuri hilo la kwanza. Lakini akishaingia katika familia, kashaoa, yeye ndo ana jukumu la kuhudumia mke, yeye ndo ana jukumu la kuhudumia watoto, yeye ndo ana jukumu la kuhudumia wazazi wake, yeye ndo ana jukumu la kuhudumia pia hata upande wa wazazi wa mkewe. Yaani jukumu lile nalo yeye, sio mkewe. Nieleweka vizuri? Majukumu yote haya anabebeshwa nani? Mtoto wa kiume kwa wakati mmoja. Wakati huo mtoto wa kike yeye inawezekana hata nyumbani nyinyi nadhani mnao watu, yeye akiuza maandazi yake, akiuza kachori zake, ile hela inakuwa ya kwake, na kama atatumia kununua angalau kitunguu, nyanya, anakudai. Yaani inaingizwa katika deni. Au mjaona hiyo? Yaani inaingizwa katika deni, anakudai kwamba bana, mimi nilichukua hapa kidogo 200 kwenda kununua kitunguu, kwa hiyo si inaeleweka vizuri, inakuwa deni. Yaani yeye maana yake anajitoa kwamba yeye hahusiki na huduma zile za nyumbani, mwenyewe ni wewe. Mswalie Mtume Muhammad. Lakini pia hekima nyingine kwamba mtoto wa kiume ndio anayeshika nafasi ya baba baada ya kuondoka baba. Mtoto wa kike kule alipokwenda kuolewa, lau atachukua fungu lile kamili analotaka pasu kwa pasu, kaenda kwa mumewe huko, wametumia zimekwisha, mume kachenji, katafuta mke mwingine, huyo amegombana, huyu mwisho wa siku anatimuliwa yeye. Sasa akitimuliwa anakwenda wapi? Baba kafa, anakwenda wapi? Anakwenda kwa blaza. Lakini blaza anatimuliwa nani? Blaza yeye ndo anaitafuta mwenyewe mipango yake yeye. Lakini huyu kwa kuwa alikuwa amemilikiwa kila kitu anafanyiwa, akitimuliwa maana yake tayari anarudi kama pichoni, anakuwa mdogo, anatakiwa tena apate malezi mapya mpaka atokee bosi mwingine aje amchukue. Wakati huo jukumu lile la nani? Si la kaka. Kama kuna pasenti ya fungu ambalo lilikuwa limebakia huku, si ndo akifika kule furaha zote, toka nyumbani, kaa nyumbani. Katika sehemu ya mali ambayo aliacha baba ipo hapa, maana kile alichozidishiwa.